Wadogo zangu, nimewaita hapa ili tukae tujadili kikao kile kilichopita kuhusu ile swala mlionishtumu mimi kuniambia kwamba nimebadilika siku hizi na mambo ya ovyo. Sasa mimi nimekaa kama mkubwa wenu, nimefikiria sana, nimeona nimekosea. Hata hivyo sasa hivi wadogo zangu naona sasa hivi hamnichangamkii kama zamani. Najua mimi ndio mkubwa hapa, nahitajika yani mimi nihangaike ili mradi nyinyi mle, maana naingia hadi kazi ambayo sijawahi kufanya, naingia hadi kufanya ni kazi za wanaume, na siwezi nikawaambia nyinyi, najua mimi ninachopitia kigumu kipi, ili mradi nihangaike nyinyi mle. Najua mimi ndo baba, mimi ndo mama, nisipohangaika inakuwaje? Na swala ile kuhusu sigara nani mali nani Muhidini, ile mimi kweli sio, mimi sivuti sigara, na ndio maana nilikufokea, niliona kama unanionea swala lile, sawa?
Sawa.
Ehe, kwa hiyo mimi sipendi, naomba tuendelee kama zamani jamani, wadogo zangu, nimemisi tabasamu lenu, naona siku hizi yani hata mnichangamkii, jamani kweli.
Ni kweli dada.
Nisameheni wadogo zangu. Japokuwa mkubwa akosei. Mkubwa akosei, lakini kwa sababu nimefanya mimi nimeona sijalizika kweli na nyinyi hamnichangamkii sasa hivi. Kwa hiyo tuendelee tu. Sawa?
Sawa.
Haya.
Kwa upande wetu sisi dada, sisi tunashukuru. Kwa sababu sisi siku ile tuliongea vile sio kwamba labda kwa lengo baya. Kwa sababu ukiangalia kama ulivyosema wewe hapa nyumbani wewe ni baba, wewe ni mama. Na una jukumu la kutulea sisi, kutulisha, kuhusu mavazi, umeona? Kwa hiyo sisi tunapoona dada yetu anachelewa kurudi, umeona, na sisi kama wadogo zako tunaona ni jambo ambalo lenyewe linaweza likakupa hatari kubwa. Na ndio maana siku ile tuliongea hivyo. Ila kama umegundua kwamba labda kweli umefanya makosa na umeamua kuyasahihisha, sio vibaya. Na sisi pia kama labda tulitoa lugha ambayo labda haikufurahisha dada yetu, tunaomba tusamehe.
Kama alivyosema mwenzangu, yaani nipo naye sambamba dada, yaani sisi usituchoke.
Ni kweli.
Yaani usituchoke kwamba vile, yaani hata maneno tunayoongea kama tumekuuzi au tumekukera, yaani tukufanya chochote kile. Sisi ni wadogo zako, unaweza kutuita kama ulivyotuita leo na ukatuelekeza tukakuelewa.
Kwa hiyo bwana dada, hapa sisi tuseme tu kwamba tumekuelewa.
Na tumefurahi sana kuelewa tena dada yetu.
Na
Sasa basi, kama mmenielewa, naomba mkanichotee maji, mimi naenda kupika.
sawa.
Unakataa? Kama unakataa mimi safi kitu tukifuni.
Dada, huwa anaenda huyo.
Hamna
Sio yeye anaenda, mnaenda wote.
Mimi naenda naye. Yaani hata kama nikataa huyu mimi namwacha na nabeba hata begi yangu.
Haya,
sawa, huyu inaonekana dada kakuelewa sana. Kwa hiyo kama vipi maji akachote yeye.
haya.
Twende wote wewe.
Yeye umezidi.
Nendeni, mimi naenda kupika.
Sawa dada.
Shoga yangu, nasema kama mwanafunzi unaenda shuleni.
Mwanafunzi wapi shoga yangu? Nampeleka mwanangu, si unajua mambo yanayotokea hapa kijijini.
Mambo gani tena hayo shoga yangu?
Hujasikia shoga yangu mambo yanayotokea hapo kijijini, ubakaji wa watoto?
Ni kweli nimekumbuka. Maana sasa hivi matukio mengi sana hapa kijijini. Yaani matukio yanatishia amani.
Kweli kabisa. Kwa hiyo shoga yangu, saizi watoto tunawapeleka shule, tunawarudisha. Na wewe anza kufanya hivyo, kumpeleka mwanao shule.
Yaani nimependa ushirikiano wako wewe na binti yako. Na mimi kuanzia kesho nitaanza kumpeleka mwanangu na kumfuata.
Sawa shoga yangu, fanya hivyo maana saizi dunia imeisha, unaweza hata kuharibiwa watoto.
Ni kweli, bora huyo mtu wa Hidaya aliyobakwa akapona. Sasa mwingine anaweza akabakwa na akafa kabisa. Maana sasa hivi kuna miji baba yani ina tabia mbaya. Yaani wanachukulia watoto wenzao sio kama kitu gani, hata hawaeleweki. Yaani sasa hivi matukio mengi sana.
Sawa shoga yangu, fanya hivyo na mwanao huo unampeleka shule na kumfuata.
Sawa shoga yangu, ngoja mimi nifike hapo mbele hapo.
Sawa shoga yangu, fanya hivyo.
Ah. Haya.